Zanzibar, na hususan ikihusu kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo wa Saudi na BADEA kuhusu ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake, kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo kati ya Serikali ya Muungano na benki ya Exim Bank of China utakaogharamia mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Terminal 2, lakini pia kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo kati ya Serikali ya Muungano na benki ya Exim Bank ya China kugharimia ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na mkataba wa mkopo wa Saudi na BADEA kuhusu ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake. Kwanza, mradi huu unajumuisha ukarabati wa barabara ya Wete hadi Chake Chake ambayo ina urefu wa kilomita 22.1. Mradi huu unategemea kufadhiliwa kwa fedha za mkopo kutoka BADEA dola za Marekani milioni 10, Saudi Fund dola za Marekani milioni 11.4, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar dola za Marekani milioni 3, na hivyo kufanya jumla ya dola kuwa milioni 24.4. Licha ya serikali kusaini mkataba na BADEA, mkataba wa Saudi Fund umekwamishwa na kifungu katika mkataba kinachoitaka serikali kuweka mali zake kama dhamana ya mkopo. Mali zilizotajwa katika kifungu hicho ni pamoja na mali za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mali za Benki Kuu ya Tanzania, mali kale yani cultural heritage, mali za kihistoria yani historical objects na mali za ubalozi, lakini pia mali nyingine zilizoainishwa katika sheria ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri sharti hili ni kinyume cha sheria za nchi, na mimi ninasema kweli, siwezi kusaini mkataba kwa niaba ya Watanzania kwa sharti hili. Wanaosema nina roho mbaya sana, sawa, ni maoni yao, lakini mimi Philip Mpango kamwe sahihi yangu haitatumika kuuza nchi. Na miradi ya bara inayosemekana imesainiwa kwa sharti hilo, kwa hakika haikukopewa kwa sahihi yangu. Katika kutatua mkwamo huu, Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na mazungumzo ya kidiplomasia na serikali ya Saudi Arabia kama ilivyoshauriwa na mwanasheria mkuu wa serikali ili waweze kuondoa sharti hili. Napenda niwakumbushe pia kwamba kwa mujibu wa sheria ya mikopo, misaada na dhamana, Waziri wa Fedha na Mipango anashauriwa na kamati mbili, kamati ya kitaalamu TDMC na kamati ya kitaifa ya usimamizi wa madeni National Debt Management Committee, ambazo zote zina wajumbe kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hakuna mradi hata mmoja wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao kamati hizi zilinishauri nikope kwa niaba ya serikali nikakataa.